Mtazamaji wa Sky TV, nipo katika kiwanja cha Kilimani Veterani ambapo Dodoma Jiji wapo kwenye maandalizi yao. Hii yote ni kuelekea katika mchezo wa Februari 6 ambapo wao watakuwa wenyeji wa mchezo huo wakiwakaribisha wanakaweka Motipi Lindanda. Hawa ni Pamba Jiji kutokea pale jijini Mwanza na hii ni mwendelezo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Nimezungumza na meneja wa kikosi cha Dodoma Jiji Charles Komba, kaniambia mengi kweli kweli kuhusiana na hali ya kikosi, wamejipanga vipi kuhakikisha wanaondoka na alama tatu. Lakini pia nimepata fursa ya kuzungumza na mchezaji wa kikosi hicho ambaye ni beki. Huyu ni beki ambaye tunamfahamu, alipita Simba lakini pia kwa sasa hivi yupo na Dodoma Jiji, akitokea Baroka FC ya pale Afrika ya Kusini, na si mwingine ni Abdi Banda.
Maandalizi mpaka sasa yanaendelea vizuri na wachezaji wote wako katika hali nzuri.
Arusha mlikuwa mna michezo ya kirafiki, mmecheza na Mbuni lakini pia mlicheza na Mtibwa. Sasa mnakuja kumface Pamba Jiji na tukimtazama Pamba Jiji na yeye pia anazihitaji hizi alama tatu kwa namna ambavyo msimamo umekaa. Nyie mpo nafasi ya 9 mkiwa na alama zenu 19, wakati Pamba nafasi ya 14 alama zake 12. Hii inaonyesha pia Pamba anauhitaji mchezo licha ya nyie pia mnahitaji alama tatu. Kwanza tuambie, mchezo uliopita tumeshuhudia mmetoka kupoteza dhidi ya Yanga na ligi ikasimama. Mmejipanga vipi kuwa face Pamba?
Tumejipanga vizuri na ni kweli kwamba wote tunahitaji pointi hizo, na sio kwa hao tu, timu zote 16 zinahitaji pointi katika kila mchezo, kwa sababu ligi imekuwa ngumu sana na huwezi kutegemea kwa timu kwamba hii utapata na hapa utakosa. Kila timu imekuwa ngumu, lakini sisi tumejiandaa kupata hizo pointi tatu. Na mechi ya mwisho hatukupoteza na hatukucheza na Yanga. Mechi ya mwisho tulicheza na Mashujaa na tuliwafunga goli 3.
Yes, ni Mashujaa ilikuwa. Sawa, sasa kitu kingine ambacho nilikuwa nataka kufahamu kuhusiana na baadhi ya wachezaji. Tumekuwa tumuoni Waziri kiwanjani, shida imekuwa ipi?
Ni kweli katika wachezaji wote kama nilivyoeleza awali wako katika hali nzuri na wako katika utimamu mzuri kabisa wa kimwili na kisaikolojia, lakini bahati mbaya Waziri Junior ana shida ya afya kidogo, ana majeruhi, lakini anaendelea vizuri. Bado hajaanza mazoezi taratibu taratibu mpaka pale daktari atakapokuwa amemruhusu.
Yupo hapa hapa Dodoma?
Alikuwa ameenda kupata matibabu zaidi Dar es Salaam. Atakaporejea basi daktari atatujulisha kama ameendelea vizuri, basi aanze na mazoezi.
Sawa, kumekuwa na shida kubwa sana, japo si mwalimu lakini ni meneja wa timu hususan eneo la ulinzi. Dodoma Jiji hata kama wakipata matokeo tunashuhudia wanaruhusu na wenyewe wanaruhusu bao. Pengine hii mwalimu upo naye mazoezini, changamoto hii anaitibu vipi kuelekea mchezo huu?
Kwanza uongozi kwa ujumla wake limefanyia kazi katika eneo hilo. Katika wachezaji wawili ambao tumewaongeza katika dirisha dogo, wote ni katika idara ya ulinzi. Lakini vivyo mwalimu muda mwingi alikuwa anasisitiza na kufanyia kazi eneo hilo, na nadhani matokeo yake ataweza kujidhihirisha katika mchezo unaokuja na Pamba.
Sawa, kuna baadhi ya wachezaji wenu, mtu kama Emmanuel Martin ameondoka kwa mkopo. Sasa pengine tuweze kufahamu pengo lake, nani ambaye ataliziba?
Ni kweli Emmanuel Martin amekwenda kwa mkopo timu ya Mashujaa, lakini hakuna pengo lolote kwa sababu nafasi yake yupo Disan, na sasa hivi amekuja defender mwingine pia naye anaweza akacheza upande wa kushoto. Banda anacheza central defender, vivyo anacheza upande wa kushoto. Kwa hiyo hamna pengo lolote katika nafasi hiyo.
Sawa, mnamkosa mchezaji wenu muhimu sana bwana mdogo Zidane Sereri ambaye ameondoka kaelekea pale Azam FC. Na Zidane alikuwa ni chaguo la kwanza la mwalimu Mecky Maxime. Kuondoka kwake kunaweza kukawa athiri,
Athari ipo kwa sababu ni mchezaji mzuri kama nilivyoeleza awali kwamba katika timu yetu, katika kila idara kuna wachezaji zaidi ya mmoja. Wako ambao wachezaji wazoefu wanaweza kaziba hiyo nafasi, kama tulikuwa tumeongelea awali Waziri Junior, pamoja kwamba yuko majeruhi, lakini akipata utimamu wa mwili na akawa vizuri anaweza akaziba pengo vizuri tu. Na sasa hivi tunaye mkongwe mwingine Lusajo yuko hapo anacheza nafasi hiyo, kwa hiyo anaweza akaziba nafasi hiyo vizuri tu, ingawa kweli tulikuwa tunamhitaji, ni mchezaji mzuri na kila mwalimu angependa kuwa naye.
lakini mara nyingi tumemuona Lusajo akiwa benchi.
Anakuwa benchi asipokuwa katika utimamu ambao mwalimu anauhitaji, ndio alikuwa anaweka benchi, lakini nadhani kwa kuondokewa na Zidane manake sasa hakuna jinsi, lazima iwe mwalimu amuimarishe ili aweze kucheza katika nafasi hiyo.
Sawa, tuzungumzie pia baadhi ya wachezaji ambao mtawakosa katika mchezo wenu dhidi ya Pamba. Pengine ni nani na nani?
Hakuna katika hao ambao katika utimamu mzuri ni kiasi cha mwalimu tu kuchagua anamhitaji nani, lakini ukimuondoa Waziri, wachezaji wote wako katika hali nzuri, mwalimu yoyote atakayemhitaji kumtumia atamtumia.
Sawa, meneja, neno lolote kwa mashabiki wa Dodoma Jiji?
Kabla sijazungumza kwenye upande huo, uliniuliza kwa habari ya kukosa mchezo. Mimi ni concentrate kwenye majeruhi. Lakini kuna wachezaji wawili wana kadi za njano. Hawa watatumika katika mchezo ujao. Hoza ana pamoja na majeruhi, lakini majeruhi sio sana, lakini shida kubwa ni kadi ya njano, ana kadi za njano tatu pamoja na Mwana Kibuta. Hawa watacheza. Lakini kuhusu mashabiki, rai yangu ni kila siku waendelee kutuunga mkono kama ambavyo wanafanya siku zote, na wao tunawahitaji sana, na mara nyingi wamekuwa wakifanya vizuri katika kutusupport katika michezo yetu.
Sawa, lakini tumalize na hili japo nilikwambia neno la mwisho kwa mashabiki, tumalize na hili. Kwanza ligi yetu unaionaje? Ni ligi ya 4 sasa hivi, wewe unaionaje?
Ligi kimsingi kama nilivyoeleza awali ni ngumu, ni ngumu sana. Kila mchezo ni mgumu. Zamani ukiondoa timu zile ambazo walikuwa wanasema timu kubwa ambazo zinashindania ubingwa, hizi timu nyingine zote zilikuwa zinaonekana kidogo kuna shida shida, lakini sasa hivi timu zote ni imara na zote ziko madhubuti kabisa na zinahitaji pointi katika kila mchezo. Kwa hiyo hata ukiangalia upishani wa pointi sio nyingi. Ukipoteza mchezo mmoja mwenzako akafanikiwa kushinda mchezo mmoja au miwili, basi anakuwa amekuacha mbali. Kwa hiyo ligi ni ngumu katika kiwango kikubwa na stahili kabisa kuwa katika hiyo nafasi ya 4 katika Afrika ambayo sasa hivi tunaambiwa tupo katika nafasi hiyo.
Basi mimi nikutakie kila la heri katika mchezo wenu.
Asante sana.
Abdi, kwanza tuzungumzie kuhusiana na maandalizi yenu kuelekea mchezo wenu dhidi ya Pamba, mchezo ambao mnaenda kucheza Februari 6. Kama mchezaji umejipanga vipi ukizingatia umekuja umerejea dirisha dogo?
Kwanza tumejipanga vizuri. Unajua hii ni raundi ya pili. Mechi zote ni mechi ngumu na Pamba sio timu rahisi na pia haiwezi kuwa mechi rahisi kutokana na position ambao wapo. Kwa hiyo sisi kama Dodoma tumejipanga vizuri na target yetu kila mechi ambayo iko mbele kwetu ni kuchukua alama tatu. Kwa hiyo tumejiandaa vizuri na leo ni mazoezi ya mwisho kuwakabili Pamba siku ya Alhamisi. Kwa ujumla timu iko vizuri na tumejiandaa vizuri.
Uliondoka muda mrefu toka umecheza Simba, ukaenda Baroka, Baroka Richards Bay, Richards Bay ukarudi tena Baroka. Ligi yetu kwa ujumla unaitazama vipi?
Ligi yetu sasa hivi ni imepiga hatua, ligi sasa hivi ni ngumu na kama unavyoona kwenye viwango ambavyo vimetoka hivi karibuni, ligi yetu ni ya 4 kwa ubora. Kwa hiyo inaonyesha jinsi gani ligi yetu imepiga hatua. Na yote kwa sababu unaona kabisa timu zetu za taifa zinafanya vizuri na klabu ambazo zinatuwakilisha kwenye mashindano ya kimataifa zinafanya vizuri, kwa hiyo ndo zimefanya ligi yetu kuwa bora. Na kiujumla hata ligi yetu sasa hivi ni ngumu. Ukiangalia kwa timu ambazo zipo chini na timu ambazo zinagombania kwenye top 4 bado alama ni chache sana. Kwa hiyo inaonyesha jinsi gani ligi yetu iko ni ngumu na pia imeongezeka ubora.
Utofauti wa ligi yetu na ligi ambayo umetoka ya Afrika Kusini ni upi?
Tofauti ipo kwa sababu ukiangalia hata sasa hivi kwenye ranki ambazo zimetoka, ligi ambayo nimetoka iko namba 6. Kwa hiyo ligi yetu iko namba 4. Kwa hiyo tayari umeshaona ni tofauti kwamba sisi tumepiga hatua na wao wamedrop. Kwa hiyo ligi yetu ni ngumu. Huko nilipotoka ni ngumu, lakini si ligi yetu sasa hivi imezidi kuwa bora zaidi.
Kabla haujasajiliwa dirisha dogo na Dodoma Jiji, tatizo kubwa tulikuwa tunashuhudia ndani ya kikosi hicho sana ilikuwa ni eneo la ulinzi. Hata kama wanapata matokeo, lakini tulikuwa tunaona wanaweza kuruhusu mabao. Japo mpira wa miguu siku zote huwa inatokea kufungwa. Wewe umesajiliwa katika dirisha dogo, kipi ambacho unaenda kukiongeza hususan eneo lako la ulinzi wa kati?
Kitu ambacho nakuja kukiongeza ni kushirikiana na wachezaji wenzangu kwa sababu mwisho wa siku swala la kudefense au la kuattack ni la timu nzima. Kwa hiyo mimi nimekuja hapa ni kama kushirikiana na wenzangu na kuwasupport na kuendelea pale ambapo wameishia na kupunguza yale makosa ambayo tunafanya raundi ya kwanza. Kwa hiyo kikubwa ambacho nimekuja nacho sasa hivi ni kusupport na kuiongoza Dodoma kwa kwenye position nzuri, kwa sababu swala la kudefense la kuisupport timu la kila mchezaji.
Kutoka Baroka mpaka Dodoma Jiji, kipi ambacho umekiona mpaka kujiunga na Dodoma Jiji?
Ligi yetu ni ngumu, ligi yetu ni ngumu na kila timu ni nzuri. Kwa hiyo haimaanishi kwamba unacheza timu gani au unacheza kwenye sehemu gani. Kwa hiyo kutoka South Africa kuja Dodoma sio kwamba labda ni kitu tofauti. Ni ligi yetu ni ngumu na timu zote zina uwezo na timu zote zina ushindani. Kwa hiyo sio ajabu kwa mchezaji kutoka kwenye ligi tofauti na kuja kwenye timu kama Dodoma Jiji, kwa sababu ni timu kubwa na inacheza mpira mzuri na hata kwenye position ya haiko sehemu mbaya sana, japokuwa tunahitaji kupush zaidi na kuwa kwenye position nzuri zaidi.
Okay, swali la mwisho, uliondoka timu kubwa kama Simba, umerudi Tanzania, umekuja katika kikosi cha Dodoma Jiji. Kuna baadhi ya watu wanaamini kwamba unapotoka klabu ya nje kurudi katika timu ya daraja la kati ni kama vile kiwango chako kimeshuka. Hilo unaweza ukatuambia vipi?
Unajua mara nyingi mnacheza mpira kwa jinsi, siangalie watu nje wanasema vipi, kwa sababu mtu anaweza akasema kitu chochote. Kwa hiyo sioni sababu ya mimi kutoka Baroka na kuja kurudi kwenye timu kubwa ikiwa sioni labda nafasi ya mimi kupata game time. Kwa hiyo unaangalia sehemu ambapo utapata game time. Na kikubwa unachoona, hata umeona hata kwenye ligi ambazo zimeendelea, wachezaji wanatoka timu kubwa wanaenda kwenye timu ambazo wanatafuta nafasi. Kwa hiyo mimi mchezaji mpira, kazi yangu ni kucheza mpira, sio kuwa kwenye timu kubwa. Nataka nikae kwenye sehemu ambayo nitapata nafasi ya kucheza na kuongeza kiwango changu na kurudi national team. Sio swala la kuja kucheza timu kubwa au kukaa benchi kwenye timu kubwa.